Yes, rekodi mpya tena imeandikwa katika kiwanda cha Bongo Flava ambapo Nora Fatehi na Rayvanny wameweza kuyaibua makubwa tena kwa mara nyingine. Na utakumbuka zaidi safari ya Nora Fatehi na Rayvanny ilianza pale 2019 baada ya kuachia ngoma lao la Pepeta, miongoni mwa track ambayo ilipata wafuasi wengi na chemistry ziliendana zaidi. Lakini vile vile mpaka sasa ni miongoni mwa ngoma ambayo ina zaidi ya ticket views milioni 95 pale mjini YouTube toka 2019 mpaka sasa ni miaka 6. Lakini wakaenda mbali zaidi mnamo mwaka 2025 wakapata tena remix ya Oma Matetema, miongoni mwa track ambayo ina mapokezi makubwa zaidi kwa mwaka 2025. Na utakumbuka zaidi namna ambavyo Tetema mpaka sasa ina miezi 10, lakini tayari imeshakata ticket views milioni 109 mpaka sasa. Imempa shavu zaidi Rayvanny kuweka rekodi nyingine kuwa mbongo wa kwanza kupata shavu pale Countdown Toronto nchini Canada kwa FIFA World Cup kombe la dunia mwaka 2026. Na utakumbuka zaidi Rayvanny aliweza kufanya makubwa katika tukio hilo. So far so good this time around. Rayvanny ameweka rekodi tena kwa goma lao na Nora Fatehi, ambapo goma hilo linaenda kwa jina la Champion, ambapo limeweza kuweka rekodi ya kushika rekodi nyingine zaidi kwa upande wa East Africa na Tanzania. Namna ambavyo imebreak ni pale ambapo Rayvanny baada ya masaa 22 kuachia video hiyo imeweza kufikisha ticket views milioni 13 ndani ya masaa 22. Imagine masaa 22 yametosheleza tu Rayvanny kuweka rekodi ya ngoma hiyo upande wa East Africa zaidi, na mpaka sasa ni miongoni mwa track ambayo imezidi kwenda zaidi global, huku wachambuzi wa muziki wa Bongo hasa bwana wakizidi kusema kwamba haya ni makubwa. Na miongoni mwa comment ambayo imewafurahisha mashabiki na kuonesha ukubwa wa Rayvanny ni namna ambavyo Mbosso Khan Mshedede the one and only ambaye ameenda kucomment kwenye page yake na kusema hivi: wewe na dada yako mmeshaanza ujinga, and then akaweka emoji ya moto na ya kunyosha mikono juu kwa maana ya appreciation kwa kukubali kile ambacho kimeweza kutendeka. Na utakumbuka zaidi Rayvanny na Nora Fatehi location iliweza kusoma pale Zanzibar katika visiwa vya Pemba na Unguja. Ni miongoni mwa rekodi mpya ambazo zimewekwa kwa mwaka 2026 kipande cha Tanzania. Haijawahi kutokea zaidi msanii yoyote kutoka East Africa na Tanzania kuachia track ndani ya masaa 22 kufikisha ticket views milioni 10 mpaka 13. Na kitu ambacho kimekuwepo kawaida mara nyingi imekuwa ni namna ambavyo wasanii wa kibongo kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24. Imagine this time around Rayvanny anaweka rekodi hiyo. Yes, ni miongoni mwa rekodi ambazo zinazidi kupop kwa upande wa kimataifa. Niambie kwenye upande wa comment section rekodi gani ambayo unatamani ivunje kwa mara nyingine tena au iwekwe katika kiwanda cha Bongo Flava away from Dar es Salaam, Tanzania. Yes, this is The Rain Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe, and then utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata kila ambacho unastahili kupata katika category ya burudani, ambapo muda wote ukibonyeza alama ya kengele basi mshikaji wangu utakomentisha kinoma noma na utazidi kuwa wa kwanza kupata info zote za burudani na michezo kutoka hapa hapa The Rain Media. One more time.